Naam, mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu hii ya AbalQasim Online TV, kwanza kabisa ni kuamkie kwa maamkizi mema, nikwambie assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni matumaini yangu kwamba wote mko vizuri na mnaendelea na shughuli zenu kama kawaida. Endapo kuna mtu yoyote ambaye ana matatizo ya kiafya, anaumwa, anasumbuliwa na tatizo lolote, basi tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwe ndo sababu ya kumwondoshea matatizo yake na inshallah amfanyie wepesi katika shida na mitihani aliyonayo. Lakini pia kama kuna watu ambao wamegombana kwa namna moja au nyingine, ikiwa ni ndugu, familia, au mke na mume, undugu, vijana wamegombana, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aondolee ghila katika nyoyo zao, waweze kupatana na maisha yaendelee kama ilivyokuwa zamani. Lakini pia kama kuna wagonjwa wako mahospitalini, tumuombe Mwenyezi Mungu awainue, awape afya njema, warudi katika majukumu yao na shughuli zao kama kawaida. Ndugu zangu wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya AbalQasim Online TV, wewe ambaye bado huja subscribe katika chaneli hii, tumia muda wako sasa kuweza kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata visa na matukio mbalimbali yanayokujia hapa kupitia AbalQasim Online TV. Lakini wewe ambaye tayari umekwisha subscribe, asante kwa kufanya hivyo, kwa sababu umekuwa ni mwanafamilia wa AbalQasim Online TV. Leo nataka nikupeni somo fupi, tumchambue mmoja katika mashetani hatari ambao huleta shida na mitihani kwa watu mbalimbali. Shetani huyu anaitwa Himmatu Bintul Himma. Himmatu Bintul Himma. Himmatu Bintul Himma ni mmoja katika mashetani hatari ambao wanaitesa dunia. Unajua, sisi tumeamua kuweka wazi hizi habari za hawa jamaa kwa sababu duniani kote tunatambua kwamba majini na mashetani ni maadui zetu. Mwenyezi Mungu amesema, alam ahadi ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaitana innahu lakum aduwwun mubin, kwamba mashetani ni maadui zenu wa waziwazi, kwa hivyo msiwaendekeze. Sasa hawa majini hawa wana tabia ya kutufanya sisi wanadamu kuwa ni watumishi wao badala ya wao kuwa watumishi wetu, kwa sababu sisi ndio viongozi katika hii dunia. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, Mungu amesema katika Qur'ani kwamba mimi nimejalia kiongozi katika hii ardhi, na kiongozi mwenyewe alikuwa ni baba yetu Adam, ambao na sisi sote watoto wake tumekuwa ni viongozi. Kwa hivyo kila kilichopo katika dunia hii tumewekewa sisi tukitawale. Wadhallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha yakulun. Hata hawa wanyama Mungu anasema nimewadhalilisha kwao. Katika hao wanyama wapo ambao mnawala, katika hao wanyama wapo ambao mnawatumia kama vipando vya kufanya shughuli zenu. Kwa hivyo viumbe wote ambao wapo katika dunia, sisi wanadamu ndiyo makontrola, sisi ndiyo viongozi. Sasa majini hawapendi hilo. Kama unafuatilia kisa cha Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya, utajua kwamba moja katika mambo ambayo majini hawayataki ni kuona wanatawaliwa na wanadamu. Kwa hivyo wanatafuta kwa nguvu kubwa, kwa juhudi kubwa, ili mradi waweze kututawala na kutukalia juu. Sasa ndio maana nimeamua kuwa nitawazungumza hawa majini mmoja baada ya mwingine, tumweleze vituko vyake, visa vyake, ili tumdhalilishe, watu wajue kwamba mimi nikipatwa na dalili hizi na hizi na hizi, maana yake nasumbuliwa na jini ama shetani fulani ameshafika kwenye maisha yangu, anaharibu mambo yangu. Kwa hivyo nifanyeje? Nifanye hiki na kile na kile ili kuweza kujiondoa katika matatizo kama hayo. Hili ndilo ambalo nimelikusudia kwenu, na ndio maana nataka sasa kuleta maudhui haya mbele yenu. Na leo nitaanza na huyu shetani anaitwa Himmatu Bintul Himma. Shetani huyu tulimshuhudia katika kisa cha Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya. Tulimshuhudia akibadilisha dawa ambayo inakwenda kwa ajili ya kumsaidia Malilo, yeye anataka kuifanya dawa ile iwe ni sumu ama isiweze kufanya kazi. Sasa huyu jini ni nani? Anatokea wapi? Na je, anaweza kufika kwenye maisha ya mwanadamu ya kawaida? Na akifika ana madhara gani? Au kama ana faida, ana faida gani? Ndio nataka tumueleze kwa uchache, mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu hii ya AbalQasim Online TV. Lengo langu uweze kuelewa mengi yanahusiana na afya yako, hasa katika upande wa nguvu za giza. Lakini kabla sijaeleza hilo, wakazi wa Kenya, inshallah Kenya Jumatano hii, yani namaanisha hapo kesho na kesho kutwa, tuseme ni Alhamisi, tutakuwepo katika ardhi yenu ya Kenya. Wapi tutafikia?
Katika mazingira gani, na namba yetu ya simu tutakayotumia Kenya Safaricom tutawapatia insha Allah. Lakini kwa sasa hivi mkae mkao wa kula. Oda zimekuwa nyingi, watu wameshaanza kuvuka 50, lakini bado tunapokea hizo oda. Tukifika stage ukiona umetuomba kwa nasi tukakwambia bwana samahani hatuna muda, tunaogopa kukuahidi tutaonana, halafu ukawa umekosa nafasi ya kuzungumza na sisi, tukaonekana tumekuahidi kitu kisichokuwa cha kweli. Kwa hivyo unapoleta message ukikubaliwa, ukiona amejibu kwamba okay utaonana, tutaonana, maanake tumepata nafasi. Lengo letu ni kusaidiana, sio kuripua. Hatutaki kuripua. Tunataka tuingie pale, wenye dua wafanyiwe dua, wenye dawa zao wapatiwe dawa za kisawasawa. So tufike pale kwa sababu tuna watu wengi, tukute kitu tunamgusia gusia tu mtu, hapana. Na wale wenye dua za majumbani, wenye dua za majumbani pia wajiandae. Kenya, kama unataka kufanyika dua nyumbani kwako, basi jiandae, utakuja, tutaonana, tutazungumza, tutakuja kufanya dua nyumbani kwako. Alimradi tunamuomba Allah iwe sisi ndio sababu ya kusimamia majambo yenu. Lakini wale ambao kwamba wameagizia miti saba, khaizarani na nabati zinakuja, mtazipata kwa idhini ya Allah. Kwa sasa tunaweza tukawasiliana kwa namba 0713 20 50 10 au 0759 20 50 10 au 0711 78 13 28. Noti hizo namba, tukiwa tuko Tanzania tuwasiliane kwa namba hizo, ili tutakapoingia Kenya tutakutumia message kwamba namba yetu ya Kenya ni hiyo. Kwa hivyo njoo muda fulani ili tuweze kuonana. Alhamisi inshallah tutakuwepo katika mji wa Kenya. Kwa sasa tumwangalie huyu jini ambaye anaitwa Himmatu Bintul Himma, wenyewe maarufu anamuita Himma, sio Ima. Kuna mtu anaitwa Ima, huyu ni Himma Bintul Himma, ni katika majini hatari sana. Huyu ni katika majini wanaotoka katika ukoo wa Banu Quradha. Majini hawa maskani zao mara nyingi wanapenda kuishi katika sehemu zenye majangwa na sehemu zenye joto jingi, lakini pia wanapenda kuishi katika miti yenye madawa. Yani Himmatu Bintil Himma mara nyingi anapenda kuishi katika miti yenye madawa ama katika chumba kinachohifadhiwa dawa, iwe dawa za hospitali, iwe dawa za kisunna, iwe dawa za mitishamba. Sehemu zenye madawa huyu mdudu anapenda sana kuingia. Anajua sana madawa jini huyu, anajua sana tiba jini huyu, anajua sana namna ya kutengeneza mambo jini huyu, lakini ni jini mkorofi, jini mnyama, jini mshenzi, kwa sababu mara nyingi elimu na taaluma alionayo katika upande wa dawa anapenda kuzitumia tofauti. Na jini huyu anaweza akaletwa katika nyumba yako. Yaani wachawi mara nyingi wanapomroga mtu wakataka mtu yule hata akitumia dawa zisifanye kazi, wanamwalika jini huyu, wanamuingiza katika nyumba yako. Kwa hivyo wewe ukileta dawa anakutazama, ukiziweka juu ya meza, ukiziweka juu ya kabati, ukiziweka kwenye draw, jini huyu anaingia, anaziharibu zile dawa. Ataharibu kutokana na mwongozo atakaokuwa amepewa na bwanake aliyemtuma. Mfano, anaweza akaambiwa hii dawa tunataka isifanye kazi. Basi yeye anachokifanya anaondoa yale material ambayo yapo katika ile dawa, anayachuja. Unajua kuna dawa nyingine, kwa mfano kuna dawa hutakiwi kuzichuja, unatakiwa kula na makapikapi yake. Ukichuja maana yake umeondosha nguvu fulani ya dawa. Au kuna dawa hutakiwi kuongeza maji, ukiongeza maji nguvu ya dawa imekwisha. Au kuna dawa hutakiwi kutumia maziwa, ukitumia maziwa nguvu ya dawa imekwisha. Hasa yeye ni mtaalamu anajua. Kwa hiyo anachokifanya, anakwenda kufanya kile kinachotakiwa kufanyika pale ili ile dawa isiweze kupata nguvu ya kuweza kumsaidia mtu. Au anaweza akaambiwa ibadilishe sasa, ifanye kuwa sumu dawa hiyo. Tutakuta mtu kila akinywa dawa ile anasikia maumivu yanakuja mara mbili. Kila akinywa dawa ile anasikia tafrani, vurugu vurugu, mpaka mtu anaiogopa dawa. Wakati mwingine sio reaction ya dawa, ijapokuwa sio wakati wote kwamba unapokunywa dawa ukaanza kusikia maumivu makali zaidi ikawa ile dawa imeharibiwa. Kuna dalili nitakazokuonyesha ambazo utajua kama hii dawa imeharibiwa au la. Mara nyingine ndo utendaji kazi wa dawa unaweza ukawa unakupelekea huko. Lakini mara nyingi huyu jini anaongeza vitu fulani vya ovyo. Unakuta unakunywa ile dawa, kwa mfano unaumwa tumbo, unakunywa dawa labda una sihiri katika tumbo, ukapewa dawa, bwana hii kunywa kwa ajili ya kuondoa sihiri. Matokeo yake ukinywa Unaanza kusikia maumivu mara mbili zaidi. Mwisho wa siku unaogopa kunywa ile dawa, unaiacha. Au unasikia kizunguzungu sana, au unatetemeka sana, unaogopa kunywa ile dawa. Ni nini? Kumbe Himmatu Bintul Himma ameshatumwa kwenda kuiharibu ile dawa. Kwa hivyo huyu jini anafanya michezo kama hiyo, ndo kazi kubwa ambayo anaifanya. Lakini ziko dalili za kujua kama mtu aliyesibiwa na jini huyu, alafu kuna dalili, yani kuna njia za kufanya kuondoa matatizo ya jini huyu na kumdhibiti asiweze kuharibu dawa yako ambayo utaweka ndani. Kuna dawa nyingine anaziogopa, yani kuna dawa fulani hivi ukiziweka, akija kutaka kuziharibu hazigusi, kwa sababu akigusa ataumia yeye. Nitakutajieni dawa gani hizo ambazo yeye hataweza kuja kuzigusa. Hata matabibu mnaotengeneza tengeneza dawa, tumieni sana kuweka hicho kitu. Unajua nikwambie ni kitu, kuna watu wa dawa za kizungu, hata hizi za kwetu, hata watengenezaji bidhaa mbalimbali, kuna kitu wanatumia kinaitwa sodium. Sodium unaitumia ukiweka katika dawa ama katika maji ama katika kitu fulani, kile kitu kinakuwa hakiharibiki. Kwa hiyo maana yake kama ukiweka kwenye jua, labda dawa ukiweka kwenye jua, ukiweka kwenye baridi labda inaharibika, lakini ukiweka sodium inaweza kusurvive kwa muda mrefu isiharibike. Wengine wanaweka kemikali katika vyakula mbalimbali, majuisi, masoda na vitu kama hivyo, zinawekwa kemikali fulani ili ile soda isiweze kuharibika. Basi na hizi dawa tunazozifanya sisi zinao utaratibu wa kufanya, sio hizo kina sodium wala sio kina kemikali, bali kuna vitu ukifanya unakuwa kama uliweka sodium, kama uliweka kemikali. Majini watakapokuja kutaka kuzigusa, wachawi watakapokuja kutaka kuziharibu, hawatoweza kwa sababu tayari umezitengenezea kitu cha kutokuwezekana kuharibika kwa dawa ile. Kwa hivyo nitakwambieni ni kitu gani, twende sambamba. Kwa hivyo Himmatu Bintul Himma ni jini wa kike. Jini huyu maumbile yake anafanana huyu mnayemwona hapa, sio halisi, lakini nimependa kushare picha hii ili niwaonyeshe anavyofanana. Macho yake yanakuwa yanawaka moto, ndivyo alivyo. Nywele zake zipo kama shaba, yaani ukizikamata nywele zake kama ulikamata kitu cha shaba, alafu ni ndefu, zinafika mpaka kwenye kiuno chake, yaani kwa mgongoni zinafika mpaka kwenye kiuno, kwa huku pembeni zinafika mpaka katika mbavu zake, yaani zinakaribia kufika kwenye mapaja yake. Yuko na nywele za namna hiyo. Kifuani kwake ana nywele nyingi sana huyu jini. Kucha zake ni ndefu mno, sifa zake ni hizo, na macho yake huwa yanatoa moto akikutazama. Na majini wengi ndio wako kwenye maumbile haya, lakini jini anapotaka kuja kukuona wewe anageza maumbile ya wanadamu, kwa sababu lakad khalaqna al-insana fi ahsani taqwimi, Mungu anasema hatujawahi kuumba kiumbe mzuri kuliko mwanadamu. Kwa ndio maana majini wakitaka kuja duniani waonekane wazuri, wanachukua maumbile ya binadamu. Hata malaika wakitaka kuja waonekane wazuri, wanachukua maumbile ya mwanadamu, kwa sababu mwanadamu ndio kiumbe mzuri kuliko viumbe wote duniani. Sasa basi, jini huyu ni jini wa kike, ana tabia ya kuchukua maumbile ya urembo. Akichukua maumbile anakuwa mrembo sana anapoamua kuingia. Sasa sifa zake, yani dalili za kuwa mtu ana jini kama huyu, ukijiona una dalili hizi, maanake ujue wewe hata unapokunywa dawa zikawa zinaharibiwa na ujini, hata unapofanya nini. Na jini huyu sio tu kuharibu dawa, bali anayo mambo mengi anayofanya ambayo nitakueleza. Moja katika madhara yake jini huyu humpa mtu uchovu baadhi ya wakati. Kuna kipindi mtu hata hujafanya kazi ngumu unajisikia umechoka sana. Mara kadhaa ni jini huyu analeta matatizo kama hayo. Madhara mengine analeta, huleta usingizi mkali sana. Jini huyu huwa mtu analala sana akiwa na jini huyu. Hata akinywa dawa kidogo, dawa sio ya usingizi, lakini utajikuta umepiga usingizi mzito sana. Huyu jini analeta madhara hayo. Lakini jini huyu huleta ganzi kwenye moyo na uti wa mgongo. Mtu anakuwa amekaa kwenye moyo anahisi kama kuna ganzi. Mara nyingi ni madhara ya jini huyu Himmatu Bintul Himma. Jini huyu huwatia vilema watoto na kubadilisha rangi za miili yao. Nimekwambia kazi yake ni kubadilisha badilisha vitu. Anapenda kubadilisha badilisha vitu. Na jini huyu mara nyingine anaweza kuingia ndani kwako ukajikuta wewe kitanda umetandika, wengi ya mchunguzi. Unaweza ukaingia ndani kwako, kichunguze kitanda chako ulivyotandika ndivyo ulivyokiacha. Mwingine anaweza kuingia ndani, mto kauweka upande wa mguuni, akakuta mto uko upande wa kichwani. Ama mwingine kaingia lile shuka, labda kuna maandishi fulani anakaa upande wa kulia, akaja akakuta maandishi yamekaa upande wa kushoto.
Ama siku ukakuta, yani kuna vitu unakuta vimebadilika kwa nyumba yako, kwa sababu labda kutokuwa na umakini, unaweza ukaona vitu nilivyoweka ndo sawa sawa, lakini ukiwa na umakini utajua humu ndani kaingia jini kunibadilishia. Ndo huyu Himmatu Bintul Himma hutumika kubadilisha vitu vya ndani ama kubadilisha rangi za miili ya watoto na kuutia mabaka ovyo. Mtoto anatoka mabaka mabaka, mara nyingi kwa watoto anatoka mabaka au anambadilisha rangi. Mtoto wako leo unamuona kama njano njano, kesho unamuona kama mwekundu mwekundu, kesho kutwa unamuona kama, unasema huyu mtoto anabadilika siku hizi, maji ya huku anampenda sio nini, kumbe ana jini huyo Himmatu Bintul Himma, anabadilisha rangi ya mtoto wako na kuweka mabaka ovyo mwilini. Lakini jini huyu pia maumivu ya macho na ncha za vidole. Mtu anakuwa anaumwa na macho bila sababu za msingi. Na mara nyingi ukiumwa macho haya unakuwa hutoi hata matongotongo, lakini unasikia maumivu tu, macho yako yanakuwa yanauma. Lakini pia na uti wa mgongo, yani ule uti wa mgongo ule katikati unakuwa unauma. Himmatu Bintul Himma huwa anasababisha hayo mambo. Lakini madhara mengine anaoleta Himmatu Bintul Himma, maumivu, huwa anatengeneza maumivu kwenye tendo la ndoa kwa kuweka kishipa maalum. Sasa kazi anaoifanya Muldami na huyu Himma huwa anaifanya pia. Anaweka kishipa fulani sehemu ya uzazi pale, sehemu ya chini ya kitovu. Akishaweka pale, anamfanya mwanamke ama mwanaume anasikia maumivu wakati wa kwenda katika tendo la ndoa. Lakini dalili nyingine, kubadilisha ladha ya mdomo. Anabadilisha ladha ya mdomo. Yaani wakati unakula chakula, unaweza ukawa chakula kile hukihisi na una hata homa, akasema leo chakula si kina nini hiki, nasikia uchungu uchungu, ama nasikia hivi. Mara nyingi anakubadilishia yeye, au akabadilisha harufu, analeta harufu mbaya mdomoni. Yaani kuna watu wanakuwa na harufu mbaya, kila anachokifanya anaogopa mpaka na watu, anapiga mswaki, anatafuta madawa mbalimbali, lakini bado harufu inakuwa mbaya mdomoni. Mara nyingi anasababisha huyu. Na watu wengine hutoa harufu mbaya puani, yaani mtu anajisikia puani kama vile anasikia harufu ya haja fulani hivi, kila mara anakuwa ile harufu haipendi, yaani kila ukikaa unasikia harufu mbaya. Kuna jini ambaye kazi yake ni kuleta harufu za manukato, na kama unasikia manukato yamepita, huyo mwingine tutakuja kumueleza. Lakini huyu mara nyingi kuletea harufu mbaya. Unaweza ukapita sehemu ukasikia kama harufu ya jalala, na hakuna jalala karibu, wala hakuna maji taka, wala hakuna chochote. Sehemu safi iko vizuri, lakini wewe ukaanza kusikia harufu mbaya. Ukijiona una dalili hizo, mara nyingi Himmatu Bintul Himma yupo kwenye maisha yako. Lakini pia dalili nyingine, huharibia bikira mabinti. Himmatu Bintul Himma huharibu bikira za mabinti. Anaweza akaingia kwa mwanamke jini huyu, akishamwingia mwanamke akamuharibia bikira yake. Mtoto maskini hajakutana na mwanaume wala nini, lakini akamuharibia bikira yake. Anachokifanya yeye huyu sio mfanyaji kitu. Na mara nyingi dalili za watu hawa, wale wenye kuota wanafanya mapenzi na jinsia moja, yaani unafanya mapenzi mwanamke kwa mwanamke au mwanaume kwa mwanaume, mara nyingi unakuwa na huyu jini anaitwa Himmatu Bintul Himma. Madhara mengine ayafanyayo ndiyo hayo ya kubadilisha dawa, kuitoa katika hali ya usalama na kuipeleka katika hali ya hatari. Huyo ni jini anaitwa Himmatu Bintul Himma, anafanya uadui huo. Sasa ufanyeje ili kujitibia kwa madhara haya tuliyoyasema? Kama tayari mtu ameshapita katika mambo haya, unafanyaje kumuondoa Himmatu Bintul Himma akakuachia maisha yako kuwa ya kawaida? Jambo la kwanza utakiwa kufanya, kama wewe ni Muislamu, utachukua Qur'ani. Ukishachukua Qur'ani utasoma Suratu Tur mara moja, Suratu Tur mara moja. Kisha utasoma Suratul Hashri mara moja. Kisha utasoma Suratul Hashri mara moja. Halafu utasoma Bismillahir Rahmanir Rahim mara 21. Yani mind you, make sure that unaanza kusoma hizi sura halafu ndio unakuja kusoma Alhamdu 21. Ukifanya hivyo, kama huyu jini ipo katika maisha yako, utaona dalili kubwa. Utasomea katika maji ama utasomea katika dawa yoyote. Sasa dawa yoyote ambayo utakuwa umeitengeneza au umepewa ama tabibu akakupa dawa, mara nyingi matabibu wengi hupenda kusomea visomo hivi ili Himmatu Bintul Himma asiweze kuingia katika hiyo dawa. Ukishamaliza kusomea katika maji au nini, utakunywa yale maji ama supu utakunywa ama juisi utakunywa. Halafu utachukua dawa zifuatazo. Kuna dawa inaitwa Maghal Azraq. Kuna dawa inaitwa Maghal Azraq. Halafu utachukua mafuta ya zambarau, halafu utachukua mafuta ya zambarau, halafu utachukua maji ya waridi, utachukua maji ya waridi, Maghal Azraq na maji ya waridi utayachanganya pamoja. Mafuta ya zambarau utadondesha kama matone fulani katika yale maji pamoja na Maghal Azraq, utachemsha, halafu utatumia kunywa kidogo, mengine kujipaka. Ni nzuri sana kama utatumia katika utaratibu huo. Lakini pia waweza kutumia yale mafuta mchanganyiko ambayo yanatengeneza kitu kinaitwa annabati, ukayatumia yale ukaweza kujipaka. Lakini pia waweza kutumia miti saba, khaizarani. Hizi ni dawa nzuri za kusambaratisha jini huyu anaitwa Himmatu Bintul Himma. Nadhani nitakuwa nimeeleweka. Dua utakazosoma ni Suratu Tur, Suratul Hashri na Bismillahi 21. Dawa utakazotumia Maghal Azraq, mafuta ya zambarau pamoja na maji ya waridi. Ukifanya hivyo, haya unaweza ukachanganya hata kwenye nyumba yako, ukatia hata kidogo kidogo, watoto wakawa wanakogea. Yaani huyu jini anakimbia katika hiyo nyumba ambao watu watakuwa wanakogea maji ya waridi, mafuta ya zambarau na Maghal Azraq. Zichanganywa pamoja, utakuwa unatia kidogo kidogo. Wakazi wa Kenya, tusubirini, tunakuja na haya yote inshallah mutayapata tutakapofika hapo. Kwa hapa nikomee. Naomba watu waendelee kujifunza na kuwajua hawa majini, kwa sababu ni maadui zetu, tutapambana nao. Fatakhidhuhu aduwa, na sisi tunawafanya kwamba hawa ni maadui. Basi bila shaka itakuwa nimeeleweka vizuri. Wewe ambaye bado huja subscribe katika channel hii, na kuomba utumie muda wako kuweza kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kabisa. Lakini wewe ambaye tayari umekwisha subscribe, asante sana kwa kuwa rafiki mwema wa Abalqasim Online TV. Mpaka kuishia hapa, niseme mimi nitakomea hapa. Wakazi wa Kenya, narudia tena, siku ya Alhamisi weka oda yako mapema. Tutachukua idadi ya watu kadhaa. Jamani, huko sisi tuko ugenini, hatuna uwezo wa kukaa muda mrefu, tunakaa kwa muda tu maalum, na ni kwa hisani kwa mtu mmoja maalum kabisa ndiye aliyesababisha mpaka sisi tunaingia hapo Kenya. Allah mbariki na wote mtafaidika kupitia mtu huyu ambaye kasababisha sisi tunaingia Kenya. Kwa hivyo basi, maana yake nini? Maana yake tunakaa muda mchache. Sasa ukiweka oda yako mapema, tuonane mapema. Hatuna muda wa kukaa muda mrefu. Ingelikuwa kama Dar es Salaam kituoni kwetu, muda wote unakuja. Kwa hivyo tukikwambia bwana watu washatosha, unaomba utuvumilie, tutapanga tena muda mwingine. Lakini kwa kwanza tutafikia Mombasa. Tutafikia Mombasa siku Alhamis, tutakuwepo Mombasa. Baada ya hapo tutaangalia ratiba ya Kisumu, Kericho, Lamu pamoja na Nairobi kote inshallah tunatarajia tutakwenda huko kwa mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi niwakaribishe sana kwa namba za simu hizo hapo 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Niwaambie kwamba siku ya kesho Jumatano kituoni pale patakuwa panaanzishwa dua za kuwafanyia watoto wetu wanatarajiwa kufanya mtihani. Nadhani watoto wa form 4 tarehe 11 mwezi wa 9 nafikiri wanafanya mtihani. Dua zinaanza Jumatano hii na Jumapili ijayo kituoni kwetu kutakuwepo na dawa ya bure kabisa ambayo itakwenda kukusaidia wewe kukuondoa katika matatizo mbalimbali. Ni bure kabisa na dua zote ni bure. Kwa hivyo watu wafike kwa wingi. Kituo kinaendeleza harakati zake, dua zinaendelea kama kawaida. Wako wasomi na wataalamu wako pale, wataendelea kukusikiliza. Ama wewe nenda kajiandikishe kama unataka kukutana na sisi, jiandikishe, chukua fomu yako, tutakaporudi unakuwa ni wa kwanza kabisa kuonana. Lakini Jumatano na Jumapili kama kawaida dua zinaendelea. Baada ya kusema haya niseme walafu wa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.